Huwezi ukapata nje ya sisi. Makofi mengi tafadhali ndugu zangu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbele yako ni viongozi wa chama serikali pamoja na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, nasi vijana wa hamasa na itifaki ya wilaya ya Itilima, kwa heshima na taadhima tunakuomba tupigie skafu ikiwa ni ishara ya upendo na mshikamano, kisha uweze kushiriki nasi kwenye mkutano maalum wa kusoma utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa, karibu.
Asante sana. Tayari vijana wetu wanamvisha skafu. Naomba tupige vigelegele mama zangu, ndelemo na vifijo. Mambo mazuri yanapatikana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Naomba tupige makofi, ndelemo na vifijo kumkaribisha mgeni wetu. Asante sana ndugu zangu.
Asante. Sasa mgeni rasmi anapita katikati akisalimiana na viongozi mbalimbali, atakaribishwa na mwenyekiti wetu wa chama wa mkoa.
Tayari Mheshimiwa
Atapokelewa pia na mkuu wetu wa mkoa na viongozi mbalimbali wa chama na serikali wakiwa wanasalimiana na kumkaribisha ndani ya wilaya hii ya Itilima.
anasalimiana viongozi Naomba jamani tunyoshe bendera
DJ, naomba kuja DJ, DJ.
Kweli Tanzania.
Bendera, bendera juu.
Naomba bendera zinyanyuka juu jamani.
Bendera juu, bendera juu.
Bendera, bendera juu, bendera juu, bendera juu. Twende, twende.
Tuone bendera juu, bendera juu, bado hatujaona huko nyuma. Mgeni wetu tayari amekwisha wasili hapa, ambaye ni mjumbe wa
Serikali ya Chama cha Mapinduzi inayosimamiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, ndani ya miaka 5 katika jimbo la Itilima tumepokea fedha bilioni 85 kwa ajili ya maendeleo ya wilaya yetu ya Itilima. Idara ya sekta ya afya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumepokea zaidi ya bilioni 6 na dobo sasa mle kidogo. Tumejenga zahanati, tumejenga kituo cha afya Mwanhunda, tumejenga zahanati Laini, tumejenga zahanati sekondari Songa Mbele, tumejenga Mwagimagi, tumejenga Lala Ng'ombe na tukajenga kwa mzee wetu Momose Cheyo, tukampa zahanati ili wajukuu wake watibiwe hapo Gambasingo, inafanya kazi vizuri. Zaidi ya zahanati 13 tumezijenga. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeweza kuendeleza kujenga hospitali ya wilaya, ni ya kiwango na ni ya hali yake. Tumpongeze sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kulizia kutupatia fedha nyingi bilioni 6.3, kwa sababu yeye mwanamama aliyomamiha wangabakima ndio anayafahamu vizuri. Sekta ya elimu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati tunaingia madarakani tulikuwa na shule 89. Leo tunavyoongea tuna shule 108 na zile shule tumepokea bilioni 16.7. Fedha hizi Mheshimiwa Rais na serikali yake wamezileta katika maeneo ya Itilima. Wananchi wa Itilima wapate elimu bora, si bora elimu, ili kusudi wasome wapatikane wengine mainjinia wa kurusha ndege, wa kutengeneza mamitambo. Haya ni hela za serikali ya CCM zinazosimamiwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumepokea bilioni 11 na 483. Barabara hii Mheshimiwa Waziri Mkuu ambayo umeiona leo ni barabara ya mfano katika nchi ya Tanzania ambayo tumepata katika misaada ya Sweden. Iko kwenye majaribio kilomita 5, zaidi ya bilioni 3 na mabosasa mle kidogo, imetengenezwa kutoka hapa kwenda Nguno Mwasahani. Lakini si hivyo tu, serikali ya CCM kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan akaamua tena asilimia 10 ya vijana na wakina mama na walemavu, akaanza na wilaya ya Itilima kuwa ya majaribio. Hongera sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na serikali yako jinsi mnavyotusaidia wananchi wa wilaya ya Itilima.
Mama Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Balozi Nchimbi oye! Chama cha Mapinduzi kwa ukubwa wake, kwa kuwa na katiba inayotekelezwa vizuri, kwa kuwa na sera imara zinazotekelezeka. Leo Watanzania Wanakiamini sana Chama cha Mapinduzi, na kwa hiyo chama chetu kinaaminika na Watanzania wote. Chama chetu kinakubalika na Watanzania. Chama chetu kinaaminika, lakini pia ndicho kinachotumainiwa na Watanzania. Chama chetu hiki kina uwezo wa hali ya juu kwa uwajibikaji kwa watu wake ambao ni Watanzania. Sasa mwaka huu tunalo jukumu la kuwaambia Watanzania tuliyoyatekeleza, tunalo jukumu la kuwaambia Watanzania tutafanya nini msimu ujao. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan atapita nchi nzima kwa pamoja na Mheshimiwa Dr. Nchimbi kueleza mafanikio, lakini kuhakikishia kwamba Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuwatumikia, kitaendelea kuwajibika, kitaendelea kuwasimamia maendeleo yao. Sina mashaka kabisa kuwa Itilima kura za Mama Samia kwamba zitakuwa zote za kutosha. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! CCM oye! Ndugu wananchi, mwaka 2025 hii tuna uchaguzi. Uchaguzi huu wa vyama vya siasa na vyama vingine vitakuja hapa, na sisi CCM tutapeleka wagombea wetu, na nyie mnajua kwamba Chama cha Mapinduzi kinakuwa na wawakilishi wake nafasi ya urais, mbunge na madiwani. Kazi hiyo tunaifanya mwaka huu. Kwenye urais tumemaliza. Kwenye urais tumemaliza. Wagombea wetu wameshapatikana tayari, nao si wengine, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Zanzibar ni Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, lakini mgombea mwenza ni Mheshimiwa Balozi Dr. Nchimbi. Hawa watazunguka nchi nzima kuzungumza na Watanzania na kuomba ridhaa. Tuko na mama, tuko naye na tunaenda naye, si ndio eh? Mama yuko na sisi, tuko naye na tunaenda naye, si ndio eh? Baba Samia oye! Wenye mashaka na Dr. Samia Suluhu Hassan, wenye mashaka na Dr. Nchimbi, wenye mashaka na Dr. Mwinyi, nataka niwaambie mwaka huu tumewaletea wagombea bora kabisa. Tumewaletea wagombea bora kitaifa, Dr. Samia, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Hussein Hassan Mwinyi Zanzibar, na mgombea wao mwenza Dr. Nchimbi. Hawa ni viongozi bora kabisa. Hawa ni viongozi ambao tuna uhakika wakipita hapa mtawapokea kwa shangwe.